Nataka nishuhudie huyu bwana akiingia kwenye hilo shimo tumfukie, apotee kabisa kwenye ulimwengu wa dunia. Na nitakuwa nakuja hapa kukagua kila siku kaburi lake, maana huyu anaweza akafufuka akatoka tu. Chimba chimba, bado bado, ongeza. Huyu anatakiwa aingie kwenye futi hata 10 huyu. Basi basi, inatosha, inatosha kijana wangu, hilo shimo linatosha kabisa kuifukia hiyo takataka. Sasa hapo kilichobaki ni wewe kuchukua hiyo takataka na kuitia kwenye shimo, huku mimi nikiwa naisindikiza mdogo mdogo kwa nyimbo na mapambio.
Ni sawa.
Bila shaka huyu bwana alikuwa Muislamu, anaitwa Burhani Shabani Msegena. Sawa. Jala jalalu jala jalalu jala jalalu jala jalalu jala jalalu jala jalalu jala. Nenda mwana kwenda Msegena, msumbufu wa maisha yangu wewe. Umeufanya uzee wangu uwe ni uzee wa kuhangaika, kuchafuliwa, kinyesi kila kona ninapokwenda. Kwenda, potea mwana mpotevu, wafate nduguzo huko Barta. Jaza kabisa udongo hadi juu, kwa sababu huyu bwana anaweza akafukua akatoka huyu. Sina imani naye kabisa. Jaza swadakta. Jala jalalu jala jalalu jala jalalu jala jalalu jala jalalu jala jalalu. Nenda mwana kwenda Msegena. Jala jalalu jala jala. Jaza kabisa hadi juu udongo. Jaza, wewe usiogope, jaza kabisa. Jaza nikakutilia hela yako kijana uondoke. Jala jalalu jala jalalu jala. Asante. Hapo sasa nahisi inatosha. Hapo tosha bwana, nimeridhika kabisa, nimeridhika kabisa kabisa.
Hadi hapa kwa kweli nahisi tayari nishamaliza kazi yako mzee Hamdala Kiuno.
Sina pingamizi katika hilo na sina wasiwasi kabisa. Naomba twende tuongozane, nende nikakuwekee pesa yako kijana. Asante sana kwa kunipotezea hiki kiumbe.
Jambo afande. Jambo. Mimi naitwa IGP Kombo, ni afisa mstaafu katika kituo hiki cha polisi. Wakati naondoka hapa, niliondoka na faili la kesi ya bwana Hamdala Kiuno. Niliondoka nalo kwa sababu sikuwa na mtu wa kumwachia. Sasa leo nimesikia kuna msimamizi mpya kaja, nimeamua kurudisha ili faili. Bro, vipi tena? Umedhulumiwa pesa ya rushwa nini? Jamaa kakudhulumu pesa ya rushwa hajakupa? Aisee, unaongea kitu gani binti? Mbona sikuelewi? Kivipi yani? Alafu usiniletee swaga za Kiswahili hapa. Eti nimestaafu. Umestaafu wakati uliacha kazi baada ya kupewa rushwa na Hamdala Kiuno. Ukaamua kuondoka na hilo faili eti. Bahati yako umelirudisha mwenyewe. Tungekutafuta sisi ungeiona ya mwana wewe. Usinitishe binti. Alafu ujue mimi nilikuwa na cheo kikubwa kuliko wewe, sawa? Wewe ni takataka tu, hayawani wewe. Hizo nyakati zishapita bro. Ulishasema ulikuwa, sio sasa hivi. Sasa hivi wewe ni Pilato kama Pilato wengine. Na tukiamua utembelee vidole unatembelea tu. Tukiamua ukalie kitu cha nchakali anytime unakalia tu.
Halo binti. We.
Wewe, na una bahati umewahi kuleta hilo faili, ungebaki nalo uone.
Acha dharau dogo, we mtoto mdogo sana. Mimi nimeanza kufanya kazi kabla hujazaliwa. Nimefanya kazi hapa miaka 10 hapa, watu wananijua mtaa wote huu. Ukiuliza IGP Kombo kila mtu ananijua. Hakuna takataka, hakuna mbuzi yoyote asiyonijua. We mtoto wa juzi umekuja juzi ujue hata mazingira, unaweza kuleta kibesi hapa. Au nabisha nirudi nalo ili faili uone. Alafu tuone utanifanya nini wewe.
Rudi nalo, afu sikilizia uone kwamba nitalifuata kwa staili gani.
Sema tu mimi naheshimu nyaraka za serikali. Na ndio maana nimeamua kuirudisha hii. Lakini nikiamua kuondoka nalo, naondoka nalo tu. We mtoto mdogo unitishi. Unitishi hata kidogo, unibabaishi. Alafu mimi hapa mjini najulikana na watu. Acha ufala we mtoto wewe. Alafu usinitishe tena siku nyingine. Ukinitisha mimi nakuja kukumwaga ubongo ujue.
Sasa mbona maneno mengi mzee? Tantalila kibao. Kama unaondoka nalo ondoka nalo hilo faili, mimi nimekuruhusu. Ondoka nalo. Halafu usubiri uone kwamba mimi nitalifuata kwa staili gani. Usipokuja kukalia kitu cha nchakali, labda sio mimi afande Jeni.
Sasa unanilazimisha. Sio ndo kinalo sasa naliacha. We mjinga kweli we.
Huyo, ondoka nalo uone. Ondoka we si kidume. Ondoka nalo hilo faili.
Mjinga bwana, ufala kweli.
Na tutakufuatilia, hatutaishia hapa. Tutakufuatilia kwa sababu umekula rushwa. Nitashirikiana na taasisi ya kupambana na rushwa nihakikishe unakamatwa na sheria inafuata mkondo wake. Mke wangu Buju, ile kazi nishaimaliza. Yaani mimi sitaki kuamini kabisa mme wangu. Ina maana kweli mzee Msegena kaamua, yaani karidhia kabisa kuuawa. Kauawa kabisa. Kwa hiyo umemuua mzee Msegena. Ni uchungu. Walahi ni uchungu kweli, mie uchungu na uona mie.
Walahi tena, lakini sasa nitafanya nini? Kwa sababu ye mwenyewe karidhia na kataka tufanye vile, hatujui ana maana gani. Mimi nishamuua. Halafu kibaya zaidi yule bwana Hamdala Kiuno akanipa kazi tena ya kwenda kumfukia. Mbele ya macho yake yule Hamdala Kiuno atizama hivi, namfukia mzee Msegena. Chepe la kwanza, la pili, hadi kifusi chajaa. Chajaa kabisa hivi hivi mzee Msegena namzika. Nimemzika Msegena pasipo hata mapambio. Yule bwana anaimba mapambio ya kinafiki huku amsema. Lakini kashaniingizia fedha. Tufuate maelekezo tu mke wangu, tumeambiwa tukipata hizi fedha tuondoke hapa mjini. Kwa hiyo jiandae tuondoke. Msegena wangu jamani, baba Msegena. Msegena wangu kipenzi jamani, babangu nimeishi na wewe vizuri, lakini wewe baba jamani. Msegena wangu kweli, kweli. Mke wangu, huu muda sio wa kulialia tena, tuondoke. Tufuate maelekezo tuliopewa na mzee Msegena, tuishie. Tumeambiwa kwamba tukishaingiziwa pesa yetu tu tuondoke katika huu mji. Yule bwana tayari kashaniingizia bilioni 1, saa hizi tushakuwa matajiri. Twende tukatafute mji mzuri mwingine, tukae tupumzike, tule maisha. Tuondoke, kama kulia tutalia tukifika huko katika mji wetu mpya. Tuondoke hapa mke wangu, wacha kulialia, tuondoke. Wacha kunitizama usoni Buju. Tuondoke, tuselebuke, au nende nikatafute mbonye nyingine. We ushindwe. Yaani uhangaike na mimi, umepata hela eti ukatafute mwanamke mwingine. Tunaondoka, subiri. Sasa tunaondokaje bado hatujachukua hata vitu vyetu, hatujakusanya vitu? Buju, hebu acha idea zako za kimasikini hizo mke wangu. Hapa tuna bilioni 1 kwenye akaunti. Tuna uwezo wa kwenda kununua kitu chochote kile tunachotaka huko tunakokwenda. Tuondoke. Humu kuna takataka tu, hazina kazi tena hizi. Nyanyuka tuondoke mke wangu. Hata nguo.
Acha uchafu huo.
Haya.
Yaani siamini macho yangu kama leo hii nimerudi kwenye jumba langu la kifahari na nakwenda kuishi maisha yangu mapya ambayo hayana usumbufu tena wa kinyesi. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kunisumbua tena kwa sasa. Ni maisha tu na mimi, ni umalaya na mimi. Nitafanya kile ninachokitaka, nitatumia fedha zangu kama nitakavyo. Hakuna mtu wa kunizuia tena. Sasa hapa cha kufanya ni kutafuta vijana wangu wawili tu ambao nitawatumia kama mabodyguard. Mtu yoyote atakayekuja mbele yangu nawaambia chuma huyo, piga chuma huyo ya kichwa. Na nitakuwa nimesahau kabisa adha na matatizo ambayo alikuwa ananifanyia mzee Msegena, mzee ambaye alikuwa anauburuza moyo wangu, mzee ambaye alikuwa ananitandika viboko vibaya mno, mzee ambaye alikuwa ananasa makofi bila kuonekana, mzee ambaye alikuwa anachafua nyumba zangu ninakokwenda kila kona, anakunya anafanya hivi. Mzee kashafukiwa, Msegena kafukiwa, lazima nifanye sherehe. Kwanza naenda bar, klabu, leo naenda kugawa pombe kwa kila mtu. Kila mtu achukue pombe. Naenda kusema kila mtu achukue pombe. Watu wanaenda kunywa pombe leo. Zile taarifa ni za kweli mpenzi wangu. Ni kweli Shemtoi kapigwa vibaya mno na wamemkata kizazi. Na waliofanya hivi ni wakina Apollo Master. Hivi ninavyokuambia hapa natoka huko huko kwenye kambi yao. Wameniambia hivi kama niko tayari nitoe fedha ili wakamalize kabisa, yani wamuue. Kwa hiyo mke wangu, mimi nikwambie tu, safari hii jiandae kunywa uji. Yule Shemtoi anakufa kwa sababu nimewaambia jamaa waende wakafanye hii kazi, nitawalipa pesa.
Sasa si bado yuko hospitali? Mtu kakatwa kizazi, maana yake ni kwamba yuko hospitali bado anaendelea na matibabu.
Wanamfuata huko huko. Wale jamaa wamesema wanamfuata huko huko, hawana cha kusubiri kusema sijui hadi apone sijui atoke. Wamesema wana uwezo wa kuingia pale hospitali kimya kimya na hakuna mtu atakayewaona.
Kulingana na haya matukio yanayotokea mara kwa mara mjini, mara mtu kakatwa kizazi, mara mtu sijui kapigwa risasi, mara hivi na hivi, na hisi hospitali kutakuwa na ulinzi mkali sana. Sidhani kama wataweza kuingia hivi hivi kichwa kichwa. Hawawezi kuingia pale.
Ozalima, sasa unataka kuniambia kwamba hospitali watakuwa wanazuia kabisa watu kuingia mle ndani kwenda kukagua wagonjwa? Kuna watu wanaenda kukagua ndugu zao mle wanaumwa, wanaweza kwenda pale wale washikaji kama wanaenda kukagua mgonjwa na hakuna mtu atakayewazuia. Hakuna, wana haki ya kuingia pale 24 hours.
Saidi, unafahamu yupo odi gani?
Oi. Sijui.
Sasa hapa tunachokifanya ni kuingia odi hadi odi, chumba kwa chumba, hadi tuhakikishe tunampata bwana mdogo, halafu tunamaliza kazi faster.
Sasa hapa cha kufanya, kwa sababu hospitali ni kubwa, kila mtu ataingia chumba chake. Nikiingia cha kwanza, wewe unaingia cha pili. Nikiingia cha tatu, wewe unaingia cha nne. Ukikutana naye hakuna kuuliza swali, wewe ni kufyodoga tu. Halafu najua saizi atakuwa mahututi, hata kutembea hawezi, kwa sababu tulishamkata makende, tumemkata kizazi, hawezi kutembea yule bwana. Atakuwa anatembea huku anatanua miguu. Kwa hiyo yule ni wa kukamata na kufyodoga tu mbali. Sawa mjomba?
Ega.
Jikaze, usije kuleta udhaifu ukifanikiwa kuingia kwenye chumba chake.
Sawa sawa, najikaza.
Kaza mjomba, hakikisha unatoka hapo mtu kafa. Nataka tukikutana tena hapa destination unipe matokeo mazuri, kama wewe ndio utakuwa umefanikiwa kuingia kwenye chumba ambacho mhalifu yupo.
Sawa sawa.
Huyu ni mhalifu kwetu.
Sawa master, mimi nakuahidi nitafanya kazi kwa uelevu mkubwa.
Tuanze kazi.
Sawa.
I feel like there is someone coming slowly in this room. Sasa ni nani? Oya we, acha kutekenya mlango huo. Kama unaingia ingia tu ikieleweke. Unavyotekenya hivyo mlango, mimi mwenzako huku utekenywa mlango unaenda shambamba na maumivu ya kizazi. We kama unaingia ingia tu. Apollo Master.
Ndio mimi niliyekukata kizazi, mwingine wa kuchomelea. Nimekuja leo, nimekuja nikukutanishe na malaika mtoa roho.